Samehe. Mama, najua ni magumu, lakini nimechoka. Samehe mama, nimechoka. Nimechoka, samehe mama. Nimechoka. Nimechoka.
Hebu mlete mwanangu.
We koma ngombe nonge mashaji nyonge pale unamtesa tu mwenetu si ukoje?
Nimemtesa wewe, kwa nini muda wote usimlee?
Wewe muangalie mdada una roho mbaya, fanya tena rangi yako. Ha, kwa watu weupe una roho mbaya.
Njoo mwanangu Asma.
Wewe
We nini mbona kelele Suzaya kwako?
ungempata bila kakangu, ungempata unakwambia.
Kwa hiyo kaka yako ndo kasaidia nini?
Hebu sikilizeni. Hebu acheni kelele kwanza. Hebu acheni kelele kwanza, tuongee, tuelewane, tujue tatizo ni nini. Mnapobishana wala haisaidii. Dada, hebu nyamaza kwanza. Shemeji, hebu tulia. Kwani tatizo ni nini? Nataka tujue tatizo ni nini mpaka tunakuja tunapewa taarifa mtoto kaenda kule kujinyonga. Yaani mambo ambayo hayaeleweki, tunaumizana akili.
Huyu hapa na roho
Yaani sielewi kabisa kwamba shida ni nini kwa kweli.
Tunataka tujue tatizo ni nini.
Yaani kaka, sikia nikwambie, huyu wifi yangu mimi namfahamu vizuri kabisa. Anamlea mtoto kama mtoto wake wa kambo. Toka kaka yetu amefariki, anamnyanyasa, hamjali. Siku nyingine hata shule haendi kabisa huyu mtoto. Sijui wifi anamleaje kabisa huyu mtoto. Yaani anamnyanyasa ni kitendo tu. Siku nyingine sidhani kama hata anakula huyu mtoto kwa kweli. Sidhani, yaani naumia, napata uchungu mimi jamani. Ah, Mungu wangu.
Eti nasikia uchungu. Washa kuzayo, ushakwenda leba. Umtoto nimemzaa mwenyewe, hamna hata mtu alonisaidia. Hiyo akili ya kupata kwenda kujinyonga huko kaipatia kwangu. Nisingemzaa angeenda kujinyonga huyu. Naombeni tuendelee na mambo mengine tena, naomba mniache.
Sijifanye kama unafoka. Watoto hapa tuna hasira na mtoto wetu, natuchukulia poa.
Hebu tulia kwanza. Punguzeni jazba, punguza jazba kaka. Sawa? Yaani tunataka tujue ni kitu gani kilichosababisha, ni malezi gani yanayolelewa mtoto mpaka inafikia nenda kwenye kujinyonga.
Inavyoonekana huyu ananyanyasika sana huyu mtoto mpaka anachukua miaka kwenda kujinyonga huyu.
Ni kweli. Sawa, lakini sasa mkiwa mna jazba, wote tukiwa tuna jazba, hatutajenga, tutabomoa.
Kakangu, naomba unisikilize. Maana nishachoka kusikia kelele na sina hata muda kusikia kelele. Huyu mtoto mimi nitaishi naye hapa. Wewe dada wewe, mwenye roho mbaya kama rangi yako utafikiri kama Mrusi vile ametoka si wapi. Huyu mtoto unakuja kumsalimia hapo, ukimaliza unaondoka huko kadange huko.
Mnanipangia vipi huyo mtoto wenu?
Vipi? Kipipi biskuti ndio tushasema mtoto wa kakaangu na kashakufa, nitamlea mimi. Mimi sio shangazi yake, mimi ndo baba yake.
Ah, naomba mnisikilize.
Toka mwanzo mlikuwepo wapi?
Kaka, ngoja kwanza. Nataka nimtoke mimi la moyoni. Na jambo la maana nataka limtoke. Naomba mtoto alelewe na yule dada pale.
Toka mwanzo mlikuwepo wapi?
We mwanaharamu, nyamaza mbwa wewe. Wewe ungekuwa unajua malezi ya mtoto ungemlea huyu mtoto, asingeenda kujinyonga, mpuuzi mkubwa wewe.
Sasa hebu sikilizeni. Mimi naombeni nitoe maamuzi ya mwisho. Nimeshawasikiliza wote, ninachokiongea ni kitu kimoja tu.
Comment finish.
Kuanzia sasa hivi, shemeji, mtoto atabaki kwa shangazi yake.
Auntie, wewe
Jamani nakuja. Mama unavoniita fika nimepotea nitangaza msikitini. Vipi?
nimechoka kukaa.
Kwa hiyo sasa si ulale kama umechoka kukaa.
Hii ndio nimekuita unibebe nipeke ndani nikalale.
Ha! We Asma, ndio umekuwa mtoto mchanga kusema, kwani kusema huwezi kutembea au mlemavu? Wewe si mkubwa. Yaani mpaka ube kwa sababu gani? Huwezi kutembea, miguu yako imekatika hapo. Eh? Imekatika miguu. Wewe unaning'iniza hapo ni nini? Si miguu yako hiyo. Hebu inuka nenda kalale mwenyewe huko. Usinisumbue mimi hapa.
Ah, utake naenda kujinyonga.
We Asma wewe. Hebu achana hizo habari za kujinyonga, ni roho chafu ni ikutoke. Unafikiri kujinyonga ni rahisi anti yangu? Mtoto mwenyewe bado mdogo, baki peke yako mrembo. Nitakubeba anti yangu. Hebu achana, umesikia? Hebu achana hizo habari. Ah, njoo nikubebe.
Usinibebe hivi, nibebe na kiti changu.
Ha! Asma, Asma jamani. Ka na kiti tena.
Eh.
Ha. Na ulivyokuwa na kilo.
Fungaje mlango hapo? Haya, fungua. We Asma wewe. Nini ndio ulichokifanya sasa hapo ndo nini sasa hivi kunilowesha hivi mlaniliu?
Asante, tunacheza. Aya.
Wewe mbacha ujinga, michezo gani ya Asma? Mbona kwa una adabu? Asma nyonya nitakuumiza, hebu achieni dude. Wewe ukoje wewe?
Jamani, kwani imekuwaje tena?
Imekuja uone anachokifanya mtoto. Anamwagia maji, nimelala pamoja anamwagia maji, anamwagia maji ya nini mimi? Na unacheka nini?
Ila dada ulipomwaga maji yani nakuona kabisa umefanana na kambale.
Ha! Wewe tena hivi nyie watu mkoje? Ha! Yaani wewe akili zako si ukoje muone na ufupi kama Zakayo. Yaani mimi wewe anamwagia maji, ananikosea adabu na mimi nafanya kambale. Mimi nafanya kambale.
Si bora mimi nimefanana na Zakayo. Wewe sasa. Imekuwaje kwaje? Mbona unamwagia maji anti yako?
Yaani Asma leo ni yaani leo sina si nikupigie na nini mtoto? Yaani wewe nitakupiga wewe.
We, nipige kajijoke.
Ha! Atajinyonga huyu dada, acha. Acha atajinyonga huyu.
Huyu ananitafutia sababu mtoto kila siku ndo sababu yake kwenye kunyonga anitesa mimi, yaani anifanyia visa huyu. Wewe
Wewe sasa unataka mpaka mtoto ajinyonge? Wewe unafikiri matukio ya ajabu hayo yanaweza kutokea mbele yetu? Atajinyonga huyu mtoto.
nimechoka kila siku yeye, nimechoka Asma.
Umechoka nini mbona na hilo kwemwe lake? Asma. Utaniua wewe mtoto wa Mungu. Msaada! Utaniua wewe mtoto. Unaniua jamani, Asma, Asma. Asma. Dada. Asma, utaniua uncle.
Ngoja kwanza Asma, vipi? Ngoja kwanza. Wewe naye vipi? Kweli umepona?
Tunacheza.
Ha! Michezo gani ya kupigana hivi lakini Asma? Kakako mwenyewe huyu ana afya, unataka kumuumiza hivyo jamani ka.
Sasa umesikia shemeji? Yaani sisi tunakupenda sana shemeji yetu, sawa eh? Tumeamua tu tuje tunani hii jambo letu. Ili tumalize tu kila kitu tufanye ya maisha.
Leo ndo mmenipenda. Haya, nimeitikia wito wenu. Mlikuwa mnasema nini?
Sasa sikia wifi yangu kipenzi, wifi yangu white mwenye rangi ya mtume from Dubai. Sasa nisikiliza wifi yangu. Unajua bwana wifi yangu kama hivyo watu washukuru kwa kuitikia wito wetu. Yaani tunashukuru kwa hilo, maana sikutegemea. Maana unagubu wewe kama ndugu wa mume.
Twende kwenye pointi.
Sasa ndo tunaongea wifi yangu, mbona kama ugomvi? Empunguza jazba bwana. Yaani tulia. Empunguza hizo hasira, shusha pumzi kwa, shusha pumzi. Sasa nisikilize. Anti, mimi naona wifi yangu mtoto huyu, huyu mtoto kakae naye tu. Mchukue tu.
Kawashinda. Nilijua. Na nilijua wito wenu unahusiana na nini. Huyu mwanangu mwenyewe namjua vizuri. Namjua A to Z. Mnavyoona mimi kule namfunda, mnaona kama mimi namkosea, namtesa, namnyanyasa. Hivi mimi naweza kumnyanyasa mtoto wangu?
Hawezi bana, mna mama anaweza kumnyanyasa mwanae.
Basi limeisha hilo, nitamchukua mwanangu. Afu mtaona kama tafanyeni mambo anakuwa anafanyeni huku.